Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, nipo maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam ambako ile timu ya wanawake ambayo ilikuwa inahusisha takribani mabondia 16 imekita kambi maeneo haya katika kuhakikisha wanaingiza pamoja na kupata maarifa dhidi ya mchezo wa masumbwi na dhidi ya mashindano ambayo wataenda kuiwakilisha Tanzania. Nipo na kocha hapa, kocha Batman, wengi wanamfahamu kwa jina hilo, na kwa namna moja ama nyingine ndiye anayewafua mabondia hawa ama wakina dada hawa kwa ukaribu zaidi. Kocha, habari yako?
Salama salama, kwema kabisa.
Kwema. Bwana, timu ya Bongo Boxing Safari tumekuja huku tuweze kupata ufafanuzi wa kina kuhusiana na timu yetu ya wanawake ya boxing. Timu mpaka hivi sasa maandalizi yapoje?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, anatufanya tuwe bila yeye sisi sio kitu. Kwamba mpaka sasa hivi timu iko vizuri na timu iko katika hali nzuri na iko tayari kwa kuelekea kwenye mashindano ya ubingwa wa dunia unaofanyika Serbia.
Timu inaenda kushiriki kwenye mashindano ya ubingwa wa dunia nchini Serbia. Nilimuuliza meneja kuhusiana na aina ya mchezo ambao utaenda kuchezwa huko. Watakuwa wanajumuishwa kama timu ama kila bondia atakuwa anapata pengine maksi zake yeye mwenyewe?
Kwa mchezo wetu sisi wa ngumi za ridhaa au kwa wa timu, mchezaji anapata maksi zake yeye mwenyewe, ila tuna category tofauti, uzito tofauti. Kama mtu atacheza kilo 48, basi watakutana 48 dunia nzima. Unaona, na yeye atachukua, kama atachukua mshindi wa pili, wa tatu, au wa nne au wa tano, yeye anakuwa anajitegemea yeye kama yeye, sio wa timu.
Kwa hiyo sio kwamba watu watajumuishwa as a team.
Baadaye yani baada ya nani timu zinajumuishwa, mshindi wa kwanza kidunia ni yupi, nchi gani, mshindi wa pili nchi gani, mshindi wa tatu nchi gani, mshindi wa nne na wa tano.
Kocha, ningependa kufahamu wapo hii ni tuseme ni inaweza ikawa ni kama shule, na shuleni tunajua kuna wale wa juu, wa kati na wa chini. Wewe kama kocha mikakati ikoje katika kuhakikisha kuanzia wa chini, wa kati hadi wa juu wote wanakuwa na kiwango sawa ili mradi waende kuiwakilisha vyema nchi?
Kwa hii timu ina uwezo wa juu kwa sababu tayari walishachaguliwa katika mashindano ya Samia Championship na wana uwezo wa juu. Kwa hiyo hao sasa hivi tunatoa katika, kuna baadhi ya wengine walishacheza kimataifa na kuna baadhi ya wengine ndio wanaelekea kucheza kimataifa. Sasa tunawatoa katika kucheza kitaifa kuelekea, tunawapa mbinu za kupigana kimataifa, kucheza kimataifa. Kwa hiyo ndio sasa hivi tuko tunawatengeneza na kuwasuka ili waweze kwenda kucheza kimataifa.
Kocha, wewe ni mzoefu wa haya mashindano ambayo yanaenda kufanyika huko nchini Serbia na unajua challenge zinazopatikana, na wapo kama ulivyosema, wapo ambao washacheza kimataifa na wapo ambao wanacheza kitaifa kama mabondia ambao wapo kwenye timu. Mikakati ipoje katika kuhakikisha vijana ama mabinti wanapokwenda huko waweze kukabiliana na challenge za hapa na pale ili mradi wasiweze kuangusha wewe pamoja na taifa kwa ujumla?
Kwa kuelekea mashindano hayo, sasa hivi wachezaji wale ambao wana level ya kitaifa ambao tayari wana top rank, mtu ana gold 4, ana gold 5 kwa wanawake. Kwa hiyo tayari ana kiwango kikubwa cha hapa nchini. Sasa inatakiwa tumvushe kiwango kutoka kiwango hiki cha ndani cha kitaifa kuelekea kiwango cha kimataifa. Sasa basi, sasa hivi tunawafundisha mbinu hizo za kupigana kimataifa, alafu watakuwa na trial. Trial ambayo watakaokuwa nayo sio tena ya ndani. Watakuwa na trial za ndani wenyewe kwa wenyewe, sparring. Baada ya hapo watakuwa na sparring contest za nchi na nchi. Yeah.
Na hizo sparring za nchi kwa nchi mnatarajia kuzifanya wakiwa humu au mpaka wakitoka kwenda huko nchini Serbia?
Hii sparring za umu kwa umu, za nchi kwa nchi zinatakiwa zifanyike hapa hapa kabla hawajaenda kule.
Kwa hiyo mtaita tuseme timu fulani kutoka nchi fulani.
Yes, kwa hiyo kuna nchi itaitwa kufika hapa ili kuelekea kwenye mashindano.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, huyo ni kocha Batman Kapungu ambaye ndiye anahusika katika kuwafua kwa kiundani zaidi ile timu ya wanawake ambayo inahusisha mabondia 16 ambao wataenda kuiwakilisha ama wataenda kuiwakilisha Tanzania na Watanzania kwenye mashindano huko nchini Serbia. Kocha, kwa kumalizia, Watanzania wangependa kupata neno la kuwahakikishia ushindi ama kuhakikishia matokeo mazuri pindi timu itakaporejea kufikia hapa Tanzania.
Kama ulivyosema ndugu mwandishi kwamba mimi ni mzoefu wa mashindano haya, na uzuri ubingwa wa dunia huu ni wa pili naenda kushiriki. Mara kwanza nilishiriki ubingwa wa dunia mwaka 2023 pale Delhi nchini India, na uzoefu mkubwa na najua watu wa nje wanafanya vipi, na vile vile nina uzoefu wa mechi za kimataifa kwa sababu nyingi nimeenda na nimerudi na vitu, sijarudi bure, nimerudi na mamedali mengi. Kwa hiyo na uzoefu nao na najua nini wanafanya na wana mbinu gani ambazo sisi kama timu ya Tanzania tunajipanga kwa ajili ya kuwakabili wao kwa mbinu zao na kuzipindua.
Shukran sana. Hayo ni maneno machache kutoka kwa kocha Batman Kapungu ambaye ndiye mwalimu wa timu hii ya wanawake ambayo inahusisha wachezaji 16. Amesema kuwa yeye ni mzoefu, anashiriki kwa mara ya pili shindano hili ama mashindano hayo. Kwa hiyo anajua ni namna gani ya kufanya, apite wapi, apite wapi, ili mradi vijana wake ama vijana wa Kitanzania waweze kupata matokeo mazuri na kurudi na medali za kutosha hapa kwetu Tanzania. Mimi naitwa Hamadi Kombo na hayo ndio maneno ya kocha. Hii ni Bongo Boxing Safari TV.